Mgogoro wa mafuta uliokuwa umetikisa nchi kwa wiki kadhaa unaonekana kupungua kidogo baada ya mamlaka ya kudhibiti bei ya mafuta EPRA kuongeza bei.
Takriban watu 10 wanaosemekana kuwa wakuu wa kampuni za mafuta wamesailiwa na maafisa wa DCI kwa tuhuma za kuhujumu uchumi kupitia kuhodhi mafuta.
Haya yanajiri baada ya serikali kubatilisha kibali cha kazi na kumfurusha nchini afisa mkuu mtendaji wa kampuni ya Rubis.
Mwanahabari wetu Martin Mwangi amevalia njuga taarifa hii.
Siku kadhaa zilizopita, mahali hapa palikuwa pamejaa wenye magari ambao walikuwa wanatafuta mafuta, lakini sasa hali hiyo inaonekana kuimarika. Wakenya sasa wamekemea serikali kwa kuwaruhusu wauzaji wa mafuta kujitawala visivyo.
It's extremely disappointing that when we have a government such as ours, which is expected to regulate the management of resources in the country, including fuel, it has not been able to do so.
Wakenya wengine katika maeneo mbalimbali ya nchi wameeleza jinsi walivyohangaika wakati wa uhaba wa mafuta na wanasema japo hali imeboreshwa, bei ni kikwazo kikuu.
Tulikuwa tunalala hata petrol station tunakosa mafuta, lakini saa hii sio kama mbeleni, saa hii tunapata mafuta.
Tunashukuru sana gava imerudisha mafuta na tuna hope hakutakuwa na any shortage in the near future.
Huku haya yakijiri, wawakilishi wa kampuni 10 za mafuta wamesailiwa na maafisa wa DCI wa kitengo cha kushughulikia uhalifu wa kiuchumi kwa madai ya kuhujumu uchumi. Ingawa matokeo ya upelelezi huo hayajulikani, serikali imetishia kufutilia mbali leseni za kampuni zitakazopatikana kukiuka kanuni za biashara. Martin Mwangi, NTV.